Achaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali tumeweza kukutana hapa usiku huu kwenye shughuli adhimu kama hii. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Crown, na mimi niwaambie kitu kimoja Crown ambacho nilikisema wakati nimeingia hapa. Crown mna kama miezi 9 tu, lakini mmekuwa sana. Nawapongeza sana kwa sababu mwanadamu lolote ambalo tunalifanya huwa tunatafuta kukua. Kwa ina maana kama mnakuwa mnafanya jambo sahihi sana. Lakini kama Crown inakuwa, inamaanisha kuna talent nyingi zitakuwa na Crown. Nimefika hapa nimeona watangazaji wapya, naamini watakuwa na Crown. Kama Crown inakuwa, kuna wasanii wengi watakuwa na Crown. Lakini kama Crown inakuwa, kuna biashara nyingi itakuwa na Crown. Lakini kama Crown inakuwa, pia Tanzania inafanya nini? Inakuwa. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini niwapongeze sana Neema, Rehema. Neema Gospel Choir kwa launch ya Worship in Spirits. Na niwapongeze Crown kwa kuwa na kipindi kama hicho. Mimi hapo nitasema kitu kimoja tu. Worship in Spirit. Tunaabudu katika roho. Manake ni kwamba tunapata muda wa kutoka kwenye ulimwengu wa mwili na kutoka kwenye ulimwengu wa vitu. Tunaenda kwenye ulimwengu wa roho. Na hiyo ndio sehemu ambayo mwanadamu unaweza kuwa mwepesi. Kwa hiyo mimi naamini kila siku ya Jumapili sisi watazamaji wenu tutapata nafasi ya kusafiri kutoka kwenye ulimwengu wa mwili na vitu na kwenda kwenye ulimwengu mwepesi, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kuhusiana na usiku wa leo, mimi niseme tu kwamba taifa ni hadithi ambayo inatuunganisha sisi wote. Lakini hadithi hii ni muhimu sana ikawa hadithi njema. Ili iweze kuwa hadithi njema, tunahitaji hekima na maarifa kufanikisha hili. Lakini hekima na maarifa vinatoka wapi? Vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwapongeze kwa usiku kama huu wa sisi kuja kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima na maarifa kufanya hadithi hii inayoitwa Tanzania kuwa hadithi njema. Lakini pia kwa kuwa ni mwisho wa mwaka, tunapata nafasi ya kumshukuru. Tutamshukuru kwa mitihani aliyotupa kwa sababu ndio inatujenga. Tutamshukuru kwa mafanikio yetu na tutamwomba atujalie mafanikio yetu yasiwe upofu, bali yawe mwanga kuendelea kutuangazia. Lakini kwa sababu taifa ni kitu kikubwa kuliko sisi wote, tutamwomba atujalie ujasiri kama ambao aliwajalia mitume wake na manabii wake. Wengi walijitoa wao kwa ajili ya jambo kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba narudisha shukrani zangu kwa sana kwa Crown kwa kufanikisha hili na kuleta opportunity. Naamini kwamba kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa karama ya juu ambao ni wachungaji wameungana na sisi siku ya leo. Basi mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha muweze kutuongoza katika sala hii kubwa. Nashukuru sana kwa mwaliko huu, mmefanya jambo jema. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia milango mingi. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali tumeweza kukutana hapa usiku huu kwenye shughuli adhimu kama hii. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Crown, Na mimi niwaambie kitu kimoja Crown, ambacho nilikisema wakati nimeingia hapa. Crown mna kama miezi 9 tu, lakini mmekuwa sana. Nawapongeza sana. Kwa sababu mwanadamu lolote ambalo tunalifanya huwa tunatafuta kukua. Kwa ina maana kama mnakuwa, mnafanya jambo sahihi sana. Lakini kama Crown inakuwa, inamaanisha kuna talent nyingi zitakuwa na Crown. Nimefika hapa nimeona watangazaji wapya, naamini watakuwa na Crown. Kama Crown inakuwa, kuna wasanii wengi watakuwa na Crown. Lakini kama Crown inakuwa, kuna biashara nyingi itakuwa na Crown. Lakini kama Crown inakuwa, pia Tanzania inafanya nini? Inakuwa. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini niwapongeze sana Neema, Rehema. Neema Gospel Choir kwa launch ya Worship in Spirits. Na niwapongeze Crown kwa kuwa na kipindi kama hicho. Mimi hapo nitasema kitu kimoja tu. Worship in Spirit. Tunaabudu katika roho. Manake ni kwamba tunapata muda wa kutoka kwenye ulimwengu wa mwili na kutoka kwenye ulimwengu wa vitu. Tunaenda kwenye ulimwengu wa roho. Na hiyo ndio sehemu ambayo mwanadamu unaweza kuwa mwepesi. Kwa hiyo mimi naamini kila siku ya Jumapili sisi watazamaji wenu tutapata nafasi ya kusafiri kutoka kwenye ulimwengu wa mwili na vitu na kwenda kwenye ulimwengu mwepesi, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kuhusiana na usiku wa leo, mimi niseme tu kwamba taifa ni hadithi ambayo inatuunganisha sisi wote. Lakini hadithi hii ni muhimu sana ikawa hadithi njema. Ili iweze kuwa hadithi njema, tunahitaji hekima na maarifa kufanikisha hili. Lakini hekima na maarifa vinatoka wapi? Vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwapongeze kwa usiku kama huu wa sisi kuja kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima na maarifa kufanya hadithi hii inayoitwa Tanzania kuwa hadithi njema. Lakini pia kwa kuwa ni mwisho wa mwaka, tunapata nafasi ya kumshukuru. Tutamshukuru kwa mitihani aliyotupa kwa sababu ndio inatujenga. Tutamshukuru kwa mafanikio yetu na tutamwomba atujalie mafanikio yetu yasiwe upofu, bali yawe mwanga kuendelea kutuangazia. Lakini kwa sababu taifa ni kitu kikubwa kuliko sisi wote, tutamwomba atujalie ujasiri kama ambao aliwajalia mitume wake na manabii wake. Wengi walijitoa wao kwa ajili ya jambo kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba narudisha shukrani zangu kwa sana kwa Crown kwa kufanikisha hili na kuleta opportunity. Naamini kwamba kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa karama ya juu ambao ni wachungaji wameungana na sisi siku ya leo. Basi mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha muweze kutuongoza katika sala hii kubwa. Nashukuru sana kwa mwaliko huu, mmefanya jambo jema. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia milango mingi. Asanteni sana.